Wa mkoa wa Katavi Juma Homera, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa huo, anazungumzia tetemeko hilo na kueleza kuwa mpaka sasa hakuna madhara ya kibinadamu yaliyojitokeza.
Imejitokeza tetemeko la ardhi mida ya saa 9 usiku. Lakini katika tetemeko lile la ardhi lilikuwa lenye ukubwa wa 5.5 ambalo lilijitokeza katika mji wa Mpanda na coverage yake ni kilomita 31. Kwa hiyo kwa sasa mpaka sasa hivi tulivyofuatilia kwenye vijiji mbalimbali na kwenye tarafa hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza, lakini huko Sibwesa kuna madhara pia, nyumba mbalimbali zimepata nyufa, lakini pia na nyumba zingine hapa Mpanda mjini pia zimepata nyufa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wananchi walipata tu taharuki kubwa.
Baada ya kusikia kauli ya mkuu wa mkoa, tumepata maoni ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Katavi kuhusiana na tetemeko hilo.
Limetuogofya sana, maana lilitokea tulikuwa tumelala, yani nilishtuka mno, maana nilihisi nyumba inatudondokea. Ndio tukawa nikatoka nikakimbia nikaenda nje. Kwa kweli, yani niliogopa hata kurudi ndani tena kulala.
Kama saa 9 na dakika 36 likaendelea ilo tetemeko, ikabidi nikae nje na watoto.
Kwa nilijikuta tu kwa asilimia kubwa kama vile vibration tu vile katokea kwa hii hali sio kukaa ndani, ibidi kutoka nje na familia yangu.
Nikasema umeme tunafia ndani, akasema sio umeme, tetemeko mke wangu. Nikasema hapana. Nikaishtuka, nikatoka sasa, je, nichukue mtoto wangu asije akafia. Nikachukua mtoto wangu ametoka nje, nikawa nimekimbilia nje. Mume wangu akabaki ndani, lakini yeye baadaye tena na yeye akawa ametoka nje. Kwa hiyo hali jana usiku si tutisha sana, tukaja sana ni umeme, kumbe ni tetemeko.